My first panty to put on, I think I was in class 8. The first one.
Class 8.
Ndo navaa ngodha. Class 8. So mko assembly na uko mbele, lakini hapa kumetoboka. Sasa umetaki nile shati peke vitoko chini.
Sasa nini kule kunaonekana kule?
So kule mwenye amekaa nyuma yako ako na ile makonge yale. The sisal, you know it has a thorn in front, so anakudunga. Anakudunga. Anakudunga nyuma. Unaona? So class 8 ndo navaa ya kwanza. Tena ya kupewa.
Darasa la 8.
Tena si mpya.
Hakupewa.
Pewa.
Chineke.
Sasa ile kwa assembly unaomba bro, mbona uko na maua? Kweli ya dem.
Nilikuwa nani?
Unajua anacheka kwa nini? Hii ni maajabu.
Wewe ulivaa ya kwanza ukiwa class gani? Ukiwa lini?
Sitaki niseme yangu.
Class 8 bro.
Nadhani
Let this guy, acha tufanane bro. Unasikia je, hujasikia? Eh? Nilifukuzwa shule. And I had to go to car wash nini kupita pita huku na huku kupata msaada ma sister yangu, ma brother zangu ndo nikamaliza. On my own. I have been building this life independently. Nakumbuka kuna siku nilikuja nikaomba gari ya mtu nikanyimwa. Nikamwambia, ah, bro, sawa. Mimi nilisoma driving naendesha gari zangu. Some years later nikamwambia hizi ni logbooks zangu. Nikifungua hivi ni kama 12 logbooks.
mimi.
Haamini. That is three lines, three years down the line. 12 logbooks. Kuna mzungu amekuja anadunga watu HIV virus, lakini anapatia 5 million each. Wataenda?
Wengi sana.
Watapanga foleni.
Wengi.
Don't advocate for that. Because mtu anatoka hapa anaenda kuwa house girl kule alipwa 10,000. Hapa akitafuta kazi anapata 5,000 per month. So why, mbona upande ndege unaenda Arabuni kutafuta white gede?
Na una freedom, una uko poa.
I used to work in a bar kitambo. Ulikuwa ukichukua bili ya mtu unaandika tall woman 3 Guinness. Unachukua hiyo bill. Short guy 4 women guarana. So ukienda kuchukua bill sasa unajua unaangalia quick unajua ah jamaa mrefu ndio yule pale unachukua bills Lakini hata unaitwa nani bro?
Ndio ule, ndio ule.
Pata unafanya mjengo unapata kasimu sasa unaingia kwa betting site. Unaingia kwa dating sites.
Yeah, sure.
Unaona? Unaambiwa SMS to get a rich woman. SMS, una SMS bro.
Unatuma.
Hizo ni behind the scene. Nimetuma bana, nimetuma. Sasa mambo ya credo ya 50 bob.
Unatuma karibu yote.
Ukituma inakatwa 25 shillings SMS.
So na unataka unabahatisha na message kama mbili hivi. Kwani inaenda?
Inaenda nda.
Ni hujuma, ni hujuma, ni hujuma. Staki, staki. No.
Hata vidole sijakata kucha. Sina majini. Siabudu sanamu, siendi baharini usiku usiku mimi, labda kupunga pepo. Lakini my hustle is earning me enough. See, I just told you I earned a diploma in mechanical engineering.
Yeah, sure.
Nimefanya kazi 4.5 years. So I was earning good.
Yeah.
I'm a director. Not a director of hizi kampuni kutoka sabuni because siku hizi kila mtu ni director.
Kivyake.
Director kivyake.
Itakuwa inatengena ile sabuni ya kutengeza.
Lakini sasa director in a very recognized communication company. Communications Limited Company, which is active in broadcasting, content creation, everything.
Inakuaje? Hapo uko safi kabisa bana. Hii ni Shampuz Media na kama kawaida by the way kila siku tunakuanga tu ukituona kwa screen, na leo hii tuko maeneo mengine amazing sana, umetuona. Tunajienjoy pia kiasi, tunatulia. Tunapiga kitu baridi, alafu pia tunazungumza. Yaani tunapiga mastori kibao. Unajua kama kawaida kila siku lazima tukuletee mastori kibao. Na hii kama kawaida ni Shampuz Media. Na leo na mwanangu hapa wa nguvu. By the way, unapenda kuitwa, ukisikia mtu anakuita mwanangu ama bro, unapenda kuitwaje na marafiki wako?
Any bora si hajanidharau. Nasikia fiti sana.
Ukisikia oyo oyo oyo. Oyo vipi bro, oyo oyo.
Na respond, na respond.
Mpaka jamaa.
Na respond. Kwa sababu usipendi kudharau mtu. First of all, huwa unasikia ile bado unasema si ameniita. Wacha nimsikie.
Kwa hivyo hakuna ile ah.
Kama ni mlevi. Wanamsikia, mimi pia nasikia raha kukuona. Kuna wengine anasema ah bro bana, nikusalimia siku hizi usalimiki.
Unajua tunafurahi kukuona, so unasikia, "Ah, nimemkosea bana huyu jamaa."
Okay, so yani salamu zozote tu.
I respond, na respond. Lakini ile we siwezi bro.
Hiyo. Ama wewe nitia huyo. Oh, inabidi ukae kama hujasikia.
Sioni, si mimi. Juu mimi siwezi mta mtu hivyo. Hata afadhali whistle.
Oh,
Afadhali taangalia juu najua ni mtu hawezi nifikia karibu.
okay. Na by the way, ukiona mtu anadharau hivi, uone mtu ako na dharau ama rafiki, yani uone mtu ako na dharau dharau hivi na majigambo, watu kama unawachukuliaje?
You treat that person low. Ndio ajue makosa yake. Ukimdharau pia hata jua makosa yake. Unamtreat low. Ndio ajue kweli nimekosea.
Okay.
Especially mbele ya watu. Itampatia funzo. Yeye ataona kama ni ubabe, mwisho wa siku atamwona, ah, angalia huyu. Amemtukana, lakini hata mwisho wa siku jamaa ameenda na zake story zake. Ah, atasikia aibu.
Okay.
Atasikia aibu.
Bana, nimekuja hapa, sijajiintroduce by the way, nimekuja hapa tunapiga story na one of an amazing G, Mr Bean, ama ukipenda Mr Masha. One of an amazing G by the way, ambaye amekuwa influential sana na amekuwa inspiration sana kwa community. Acha tuseme kwa community. Story ya kwanza ambayo mimi nimefanya naye, nimefanya story nyingi sana, lakini one of story ambayo imenipendeza sana ni ambayo tulifanya juzi. Tulienda Ganze na ilikuwa ni kama season 3. Tulienda Ganze, Bamba Kavunzoni Village, kwenda kusaidia mwanamke ambaye alivamiwa na ndovu akiwa na mtoto wake mdogo mpaka akavunjwa mkono, lakini aliepuka kifo na amekuwa katika hali mbaya sana, ila safari tu ama tuseme kwa uwepo wa Mungu ama bahati tu, Mr Bean akamnotice na akaweza kufika kule, lakini pia tujue alifikaje na alimpataje. Nataka tuelezee by the way hiyo safari ilikuwaje, the whole process. By the way, kuna mashabiki wangu by the way ningetaka ujiintroduce.
Naitwa Masha. That is my official names. Lakini Mr Bean ni jina ambalo watu wananiita na natambulika sana kwa sababu ya biashara. It happened nilikuwa na gari moja na I really liked portraits. Nilipopatia kijana wangu akafanya portrait, akafanya portrait ya Mr Bean na akaniwekea zangu zangu zingine. So this one was recognized. Halafu I also realized that this guy is also an influential, not only kids but to human beings, mature human beings, kwa sababu matendo yake ambayo anatenda in the world. So ika happen kukua one of my nicknames, and that is why people are recognizing me on that
So Masha na Bean ndio nadhani ndio wajulikana sana.
nickname. Yeah.
Una prefer kuitwa gani?
Msaidia mazi bro kape. Mimi yoyote ile, yoyote ile nita recognize because sometimes unakutana na mtu anamwambia chukua namba yangu 07 save, atakusave jamaa black stage, so atakutambua hivyo, hata umwambie jina yako real names atakutambua kofia white gede. I used to work in a bar kitambo. Ulikuwa ukichukua bili ya mtu unaandika tall woman 3 Guinness, unachukua hiyo bill. Short guy four women guarana. So ukienda kuchukua bill sasa unajua unaangalia quick, unajua ah, jamaa mrefu ndio yule pale anachukua bills.
Ndio ule, ndio ule.
Lakini hata unaitwa nani bro? Ah, hiyo ni ngumu sana.
Itakuchanganya.
So the identity that people give you is what you'll go by. Hata ukiitwa umbwa kuna vile utarekebisha, lakini toka muda bila glass na kuna glass already. Kuna vile uta nini utajaribu kufuta, utafuta.
Lakini ushapewa na community kikupatia, by the way imekupatia.
I know but let teachers, proper teachers, yale zile nickname zao mpaka sasa hivi anakuambia wewe umenisahau. Mimi nilikuwa naitwa Mr. Mhogo.
Ndio unakumbuka.
Kumaanisha alikuwa analijua hilo jina. Lete tu. Kumaanisha alikuwa hilo jina alikuwa analijua. Lakini sasa si alikuwa nini? Alikuwa analijua hilo jina. But so sasa hii ndio
Ni nickname gani ulikuwa unapenda kupatia nani, kupatia walimu nickname wewe kwa shule?
hiyo ni obvious.
Tupe moja.
Tuko na Mr. nani? Mr. Mnyofu.
Mr. Munyofu.
Tuko na Mr. Mnyofu. Nafikiri alikufa ama yuko hai mwalimu? Nafikiri yuko hai. Because alikuwa ni mzee, alikuwa na white hair.
Alafu anapenda kuvaa white clothes.
Nifungie dirisha na nje.
Anapenda kuvaa white clothes yani. So ukimuona yani anatembea ni kama mtakatifu. Na alikuwa hivyo mpaka sometimes back, I think alianza ulevi akiwa mzee. Wewe alichoma siku moja, alichoma.
Mr. Mnyonge.
Na hakuacha ulevi, eh. So lile mlikuwa mnakubaliana tumuiteje huyu? Ah, huyu bwana tupite jina fulani na ina stick.
Mimi nakumbuka kuna mwalimu alikuwa anamuitanga Simbo. Alikuwa akipenda kusema baadaye aseme these are simple question. Alikuwa akipenda these are simple question. Na hiyo ikaingia. Nakumbuka kuna mwingine pia alikuwa anafanya chemistry. Sijui alikuwa anaitwa, alikuwa anajiita jina ammonia. Alikuwa anapenda sana kuita ammonia sijui nini. Alikuwa anafanya Hizo machemical, ammonia, ammonia, ammonia.
Zile ma chemicals.
Life ilikuwaje by the way wakati uko shule? Ulikuwa mtu aina gani? Mtu mtiifu, kichwa ngumu ama?
Nilipenda sana nini? Nilipenda sana michezo. Nilipenda sana michezo na masomo. Although kuna vitu ambavyo lazima utaepuka sometimes kwa sababu ya kama if you are growing up, unajaribu kuacha michezo na concentrate na the real life activity that is going to earn you something. Kwa tunaambiwa ukicheza mpira unaweza kuwa kama Ronaldo. Lakini mimi mpira nikajaribu kanikataa. Wanaambiwa ukiact unaweza kuwa kama kina nani wale, kina Leonardo DiCaprio. Lakini sasa nashindwa kutoka Kakoneni ni Ronaldo DiCaprio. We! Nitakuwa nimeshinda kina nani mimi? Hiyo itakuwa nimeona.
Yaani umetoka huko.
Who is going to recognize you? Ni nani? So tunaambulia hapa tu, una act, unaenda Cleopatra, unafanya shughuli zako zinaishia hapo. Ukienda Mombasa ni by chance. Unaenda Mombasa kule tu nini unatoka but kule kuna auditions na kuna nini, but na hata kuelekeza mpaka ufike hiyo ngazi. Hamna. So nilipenda mchezo, nilipenda masomo kidogo, lakini yote kwa kutafuta maisha. Something else came out of that.
Okay. Unadhani community zetu mahali tunatoka mara mingi inatu limit sana ku achieve dreams zetu, kwa sababu unakuta labda ukiambiwa unaweza kuwa mtu fulani unaogopa, unaona ai manze siwezi fika kule. Unakuta zinatu limit, inatufanya hata tusipambane sana.
Support. Support. Sababu by then who was going to support you? Nani alikuwa atajua huyu jamaa naweza mpeleka auditions, naweza mpeleka wapi? Unajua at the end of the day, hata kama unacheza mpira unajua kupepeta mpira mpaka mtu akupeleke auditions kama zinafanyika Mombasa, ndio kina Wenger akija wakuone na kuchukua direct. That is how they went to West Africa, they went to Cote d'Ivoire. That is how they go. They move from country to country kutafuta stars. Lakini who will take you here to there? Ona siku hizi kumeingia offside sana na watu. Akikuja kama amekuja billionaires pale, anataka kuangalia talents. Akiambiwa nitafutie talents, yule ambaye atatumwa atatafuta watu wake na atatafuta pesa. He will not go for the people who deserve that. That is all corruption era kabisa.
Nadhani hapo ndio pana inabidi tupate watu, yani hiyo bridge inakosekana kutufikisha level nyingine.
Inakosekana, inakosekana bro.
After pale shule, after hiyo primary tumeenda secondary, labda kutoka hapo, what's your story, Mr. Bean?
Mimi kutoka primary nimeenda nini? Nimeenda high school. High school sikuperform vizuri kwa sababu ya nature of the education environment, school fees na kadhalika. Sasa niliingia mtaani nikafanya voluntary work na Red Cross for I think 3 years, then some small projects, nikafanya driving school na nikaingia kwa matatu 207, matatu, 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 then nikaanza nini, nikaanza course mechanical engineering,
Okay, so kwa matatu hapo ulikuwa makanga ama ulikuwa dereva ama conductor?
conductor tu. 207 kabla Michuki.
Yeah, sure.
Michuki came in 20
Ni 2012 ama ni 20?
8, 2012, 2012 ndio kulikuwa na Michuki aka hit ku hit.
Ehe.
Sasa hapo 207 hapo gari hazikuwa na yellow line, conductor hakuwa na hata ID.
Hazikuwa na hizo story.
Ilikuwa tu kama Uganda, ilikuwa unapata kama Uganda hivyo tu.
Ni mtu yoyote tu.
Huwezi jua conductor ni nani na dereva ni nani, bora mko smart na chapa life.
So nikafanya fanya hapo, then when protocols came sasa ikawa ngumu mimi kuoperate. Nikabidi sasa nianze nikatafuta hustle lingine, kutafuta grade ambayo lifetime skill. I mean, nilikuwa nimependa mechanical, nikafanya mechanical engineering certificate nika advance. Took me time, lakini professional nika achieve. Professionally nika achieve.
Okay. So ushapiga Michuki ameingia. So ushatoka umeingia umefanya mechanical engineering Kisumu sasa hivi.
Kisumu. Nilifanya Kisumu 2 years. Nikamaliza, nikafanya attachment, nikafanya post attachment, then nikarusha applications na nikachukuliwa nini, nikachukuliwa Uganda.
Oh, so you, ikabidi sasa umeruka UG.
First time job after college. That was the big mileage sasa. Unajua, kumbuka tumesoma wengi primary school. Tumetoka kidogo tumeingia high school, tumesoma tukiwa wengi. Alafu sasa mnachujika mpaka mnabaki the top layer.
Kadhaa tu.
Ambao yako inakuja first appointment, inakuja international first appointment. So ukitoka hapo unakuja tofauti already. Unakuja kama umevaa Timberland zako. Watu wanashangaa huyu jamaa sasa alikuwa index number 27. Because nilikuwa index number 27 out of 32.
So ni watano tu.
Yeah. Index number 27. Ndio wale watano. Ndio wale watano sasa walikuwa wa Godfather. Ni wale wa bro, mimi hata nikipata D naenda shule. Lakini madhe alijaribu mimi. Kuna cousin yake alikuwa ni CSP wa nini wa Kenya ni waitwaje hawa? Kwa chini kabisa wa chief hawa. The guy who wear green uniform. AP.
Oh, AP.
So akaenda akaunga foleni, walikuwa akikuja holiday huyo jamaa wanaenda kuunga foleni kula, sababu nichukue mtoto wangu. Mimi akaenda akaambiwa huyo hafai. Imagine.
Kwa nini? Ulienda recruitment?
Nilikuwa napata D minus.
Oh, wakasema haifai kabisa.
Akaenda akaambiwa huyo hafai. He was really disappointed. Mimi pia nikaenda uwanjani kwa Kenya kwa army. Nikakosa.
Wakasema nini shida? Ama unakimbia sana?
No, niko grade bana.
Oh.
The grade was the lowest grade. So nikabaki tu nikiwa mtaani bila hope. Because pia mzazi amejaribu, yeye ameona wewe umesoma, maza kusoma lazima upate kazi.
Lazima yani
Akienda kule akaambiwa takafaa hai Ah, wewe nione hafai, hawezi huyo.
huyu bure kabisa.
Nikajaribu hata kuchukua ile certificate yangu ni ile D nifanye na ka plus pale. Lakini nikifanya hivi ile plus inatoka.
Lakini
So nijaribu kuifanya kwa photocopy.
oh, una photocopy alafu unafanya hivi.
Mwanzo nione kama itafanyika ama nikifanya hivi inatoka
Inatoka kombo.
inakuwa ndefu.
Inakuwa ama inakaa kombo hivi.
So inakaa kabisa hii si hiyo. The only thing ningefanya labda ningepima na ruler. Hii plus yao, hii minor yao hii.
Hapo ndio ulifeli hapo.
Halafu unajua minor huwa iko chini, huwa haiko katikati.
Sasa hapo ndio shida.
Sasa ikiwa chini kiweka hivi
Iko chini, but this is a notice hiyo. I guess wanajua.
ni kama understroke.
I guess wanajua wase wanaweza tumia huu ujanja.
Ni kama understroke. Ni kama understroke. Sasa understroke haiwezi kuwa plus.
Sasa huwezi wekea plus huku chini huko.
Kabisa bro. Na walikuwa wanachukua D plus. So nilihitaji one arrow tu.
Wana ushakataliwa hivi.
Nikakosa bro.
Umerudi nyumbani uko very disappointed.
Kabisa. You know you can't be of help to your parents. You can't be of help to anybody in the community. Anybody. Mpaka wanasema pita mahali wajua, ukipita mahali wajua jamaa hana kazi ya kufanya.
Uko useless tu, wewe ni kukula tu na randa randa.
Not even the guys in the community will give in to you. Hakuna. Watu wanangoja mtu ametoka Nairobi na basi ndio apokee mkoba, wewe umetoka humu humu tu, umetoka Mangweni. Nani? Lakini mimi sikuwa mlevi. Nilikuwa tu ni uende shambani ukalime unarudi.
So umelima pia
Unakaa tu mpaka jioni. Ah bro, nimelima. Nimelima. Tena professional. Si la kulima kufurahisha.
ile
Professional.
ili ule.
Because mkilima kule kwenu hamtapata kitu. Mnaenda kulima kwa watu mpewe pesa, ndio mkuje mlime kwenu baadaye.
Oh, zile vibarua vibarua.
That was professional.
How much? Per day?
Ah, siku hizo ilikuwa wanakata portion, ilikuwa inakatwa I think 40 by 40 ilikuwa 100. 40 by 40 100. So mpaka mlime kama tano. That is almost quarter an acre. Ndio mpewe kama 500 ama 1000.
Na hiyo ni whole day sasa, hiyo ni mchana mzima.
Mrauke 6 mpaka jioni. Sasa wanafanya kugawanya, moja na kula moja kwa moja na kwa huku.
Mnakutana katikati. Ule haujaenda na mtu ambaye ni mvivu.
Mother bro.
Oh, mother yako. Unajua wewe ndio ulikuwa mvivu hapo.
Mother. Unajua mimi nimeishi na mama for the entire of my childhood mpaka nikakuwa mkubwa.
Okay.
Because it happened that my siblings walikuwa wameenda, wamepata ma lotteries, wakaenda kufundishwa kando kando. Wakapata support, wakaenda kufundishwa kando kando. Sasa mimi ndo nikabaki kama icon pale nyumbani.
So kila kitu ni wewe sasa.
Sasa mimi niko na mother, nyumba yenyewe ni ile nyumba kama nini, kama kanisa. Imegawanywa katikati, huku ni room, huku ni room, hapa katikati ndo mnakutana. Mother huku, mimi niko huku.
Nimepata.
Alafu imejengwa mpaka nusu kule juu, makuti yameisha mahali, tukakelea mabati. So huku ni makuti, huku ni makuti, quarters ni mabati. Imekuwa na pale. So ni kama ventilator ile. So mother huko huko tunakutana katikati kila jioni pale.
Yaani ukitoka mlango ni mmoja.
Mlango ni mmoja wa mabati.
Umeona?
Siafu wakiingia mnapambana nao.
Hivyo hivyo.
Hivyo hivyo. Na wale wadogo zangu na wakubwa zangu hawakuwa around, they were not around. They used to come for holidays.
Wanakutembelea.
Tuna enjoy na wao, wanakuja holidays, tunapiga story na after that wanatumia fare wanaenda zao. Wewe unabaki unapambana na life.
How was life hiyo time ukiona wazee wenzako alafu akija unajua anakuhadithia mastori bana, sisi tunafanya hivi nini.
Unaamka asubuhi, bro. Kuja sana unasikia, fulani amekuja, wanakupatia story zao. Wewe utaambia nini? Wewe huko tu.
Wewe una story ya maana ya kuambia.
Unakaa tu, huna kitu cha maana. Sasa ndio uko village. Watakaa wiki mbili tatu waende zao. Wewe sasa unabaki na mtaa.
Wao wako na exposure mbaya.
Mbaya sana, mbaya sana. Mbaya sana. I think wanakuja hata na masimu. Wanakuja, wewe hujui simu na hata unaoperatiwa namna gani.
Wewe hujui simu ni nini.
Na sasa ilikuwa ni Itel, hizi ni nini, Sony Ericsson,
Na Siemens.
Siemens, na kuna kale ka nini, kale ka tilapia fish.
Nimekapata. Kuna Dorado nini.
Sasa hapo sasa.
So uko home, you're jobless, wewe ni kwenda vibarua, mnapiga vibarua, mnapata angalau chochote unapata, then mnakuja home.
Ni upate opportunity mzuri ilikuwa ni mjengo.
Mnagawana.
Mjengo imekuja, utapiga mjengo, ukifika home uchote mother, umchote kidogo, bakishe moja ya kwenda kuangalia video. Uende kuangalia video, poteze mawazo, rudi nyumbani ulale.
Yaani hiyo ni routine hiyo tu, hakuna kwa sababu hakuna mapya. Umefeli, hauendi kazi, hauwezi. Na I remember kitambo tulikuwa tunasema ukifeli kosi ambayo unaweza pata sana sana, tulikuwa na hiyo mentality ni hiyo ya polisi. Sana sana.
Sasa hiyo pia nilikosa.
Na umekosa sasa. So una hope tena.
Sasa unajua sasa hiyo time kwa form 4 na umekosa hizo, wengine wamepata. So in a duration of 9 months wanakuja kwa polisi.
Ay, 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 ay.
Wewe uko mtaani. Bro vipi? Uko? Niko. Wanakuja kwa polisi, wewe uko mtaani.
Hey, how was the feeling?
So unaona tu yani sasa hapa mimi ndio niko yani.
Wewe ni useless.
Mimi niko tu yani, I don't know what to do. Unafanya mjengo, unapata kasimu sasa, unaingia kwa betting site. Unaingia kwa dating sites.
Yeah, sure.
Unaona? Unaambiwa SMS to get a rich woman. SMS, una SMS bro.
Unatuma.
Hizo ni behind the scene. Metuma bana, metuma. Sema mambo ya credo ya 50 bob.
Unatuma karibu yote.
Ukituma inakatwa 25 shillings SMS.
So na unataka unabahatisha na message kama mbili hivi. Tano inaenda.
Inapoteza hamna.
Jamaa wanafanya biashara pia kule upande huo mwingine.
Kabisa. Unaangalia mpaka unachoka, unasema hii sasa hii maisha gani?
Kama muda gani hivi ulitama? Kwa sababu nadhani ulitama kwa muda. Najua hapo ulitama kwa muda.
Kuanzia nikiwa class 7, I think when I was into class 7. Niko shule kisha nilikuwa nikichapa nini?
Haikuwa rahisi.
Kichapa kibarua. Nimeuza, nilikuwa nikiuza nyanya na baiskeli. Tomato.
Umetembeza na mitaani ama kiembia?
Na baiskeli mitaani, ngine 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 mpaka wanajua ndio huyo anakuja mtu wa tomato.
Oh, unapiga ina
Chukua za blue, chukua za 50. Unamaliza, unaenda kuchukua zingine tena. So unauza na 10, 20, 20, kuna na 50 50.
Unauza na 20 unaenda unauza na 50.
Unauza na 50, unapata 30 bob.
Faida kubwa hiyo.
So ukiuza kama, lakini ukienda ukitembea mpaka distance kama 10 kilometers, umepiga round mtaa wote, umeuzauza. Umepata unga, umepata mapeni kidogo ya kununua vitu vile vitu vidogo ambavyo unataka.
Ushailagaiwa labda jamaa akachukua tomato akasema nitakulipa weekend zote.
Sasa hata baadaye nilikuja nikaandikwa kazi kwa M-Pesa.
Pale nini hapa Malindi hapa stage. Nikawa nafanya M-Pesa jamaa fulani, kazi yangu alikuwa jeshi. Then sasa I think pesa ilikuwa, mshahara wangu ulikuwa 7000. Halafu nikachotwa 35,000.
Ikaenda.
35,000. Wala utalipaje?
Na mshahara wako ni hey.
5000.
Miezi
Na mama alikuja akasema nimetoa pesa, message itakuja. Tungojee, tukangojea. Ngojea, sasa ndio pesa zinaanza anza. Ah, imechelewa, nimetaka kwenda. Si nifanye hivi, nipatie 20 nilipe mahindi hapa. Halafu naja tuendelee kungojea message. Mimi nikahesabu nganga kumpatia hivi. Aniget shop next. Ndio hivyo. Pale niachia mfuko wangu, mfuko wa nguo.
Na ndo akaenda.
Ndio hivyo.
Sasa
Hata siku sio tunaomba tu bro, mimi nimeacha chama chata na chetu kazi.
bosi alirespond vipi?
Hakuna sasa hata yeye pia I'm sure hata kama alikuwa anapata pesa nyingi alikuwa anapata 25,000. Amechukua loan yeye pia ameanzisha M-Pesa na pia imeenda hivyo. Wewe utafanyaje kama ni wewe pia?
Na kuangalia hivi hapo.
You feel unwanted.
Yeah, sure.
You feel unwanted, the society has rejected you. Eh? And
Yaani kila kitu hakiendi vizuri.
hakuna bro. Hakuna. Nimefanya DJ, nimeingia kazi ya DJ, nimefanya trend DJ, nimefanya DJ Open View pale.
Kwa club.
Nimefanya DJ Open View.
OV nakumbuka nimeenda sana pia hapo wakati nakuja wanajua jua.
Nimefanya.
Uka
Wakati nyimbo za kina Cinderella zikitoka, Cinderella Bongo. Ah, kina Anita nani Matonya. Ah bro, ulikuwa ukienda show mpaka upige nyimbo. Nimechapa wote nikutafuta. Nilikuwa nataka kuwa DJ mkali Kenya. Unaona? At least nilikuwa nimekosa polisi, nimekosa jeshi, nimekosa kazi ya chef, nimekosa wacha tu niko tu DJ yani.
Pesa umeibiwa. Tomato haziendi.
Wacha niko DJ.
DJ ikaanza.
Lakini uzuri sikutumia mihadarati. I was not smoking anything. Not cigarette, not bhang, not alcohol.
Na kunywa.
Sikuwa natumia anything.
Ni kitu gani kiko kinakufanya unakuwa so disciplined hivi?
Si unajua sasa hata siwezi elezea, lakini ni when you are too much into what you want, that's self discipline.
But umekuwa disappointed na vitu vingi sana before your time, na because I think unaona hata saizi vijana wengi saizi akiwa disappointed, vijana wengi wakiwa disappointed saizi.
Mingi sana, mingi sana. Kuna watu naambianga unaona kama ni story, unaona? Kuna watu naambianga unaona kama ni story, lakini kuna wase fulani mimi huwaona hata kama niko wapi. Namuita na kashine tunapiga story, naambia mwache huyu jamaa, mwacheni. Hata kama amelewa mwacheni. Because najua 207 nikiwa pale Malindi nikifanya matatu nilikuwa na mtu fulani namuonanga namjua. Na najua wakati nikiendesha nikiganya tomato na baiskeli nilikuwa mtu fulani namjua namtambua. Wakati nikiwa shule pia nimefukuzwa shule na kuna wale mahasa tunasoma nao shuleni pia namtambua. Na kuna watu pia nimekuwa nao mtaani hivi tunachapa job ya DJ tuna hustle pia namtambua. Because yule mtu atakushika mkono ama ataku encourage ama atakupatia anything ambayo atakupatia mileage. Unaona? Hizi ni vitu ambazo watu huwa hawaelewi, but there's this one particular person that will go through the shit.
Yeah, sure.
You'll go through.
Na unaonaje kuna wase saizi hawajui kustahimili, hawana ngozi ngumu tuseme, kwa sababu jamaa akiwa disappointed tayari anasema ah, sasa nianze kupiga fegi ama nianze kupiga yani jamaa wanalewa kisa nilikosa kazi juzi, nilikosa sina kazi ama sina nini. Nadhani hiyo ni solution.
I am not as old as you may think, lakini below my age watu wengi sana wamezikwa. Very many people have gone to hell, very many, because of conductivity yake kimaisha. I also have some young siblings ambao wanavuta bangi mpaka sasa wanakaa wazee kuniliko. Yeah. Some other day I met a guy na akaniambia, "How old are you?" Nikamwambia, akasema, "Ah, wewe unakula nini?" Nikamwambia kwenda, mimi hakuna kitu nakula. Nakula kila kitu mimi. But I think niko na tu na control yangu na mihadarati, because mihadarati toxics huwa zina a lot of effects. Sana sana unga, bangi, unaona? Ni vitu ambavyo tunajaribu kupiga vita, lakini wale wauzaji huwa sijui wana market vipi. I don't know how they market them. Lakini ziko na a lot of side effects kwa human system.
Sure. 'Cause ukisema
Ni kama mtu akupatie, sema acha nikupatie 1 million. Halafu nikudunge nini? Nikudunge Inaitwaje ile ambayo na watu ile nikudunge virus fulani ambayo utaisha 2 years ukufe. Utachukua hiyo?
Bado.
Unaona? So mtu anakupatia mihadarati ambayo ina reduce their lifespan.
Pole pole tu.
Na unachukua tu roho safi.
Tena unatumia hela zako.
Kabisa, bro.
Kwa sababu hata hakupi.
Unaona? Lakini sasa hii tukienda current world ambao kijana kimwambia sasa hii kuna mzungu amekuja anadunga watu HIV virus, lakini anapatia 5 million each, wataenda?
Wengi sana.
Watapanga foleni.
Wengi.
Watapanga foleni. How many youth traffic from Africa to the Arab Emirates because they hawajapata haja maisha yao? How many?
Wengi sana.
Daily. We don't advocate for that because mtu anatoka hapa anaenda kuwa house girl kule alipwa 10,000.
Wengi sana.
Hapa akitafuta kazi anapata 5000 per month. So why, mbona upande ndege unaenda Arabuni kutafuta hiyo kazi?
Na una freedom, una uko poa.
Ni vitu mwenyewe sijafikiria because I said in my hustles, wacha tu nifanye kitu ambacho naweza fanya hapa. At the end of the day, my main responsibility is my mother because nilikuwa nimeishi na mamangu na nilikuwa day by day nilikuwa na make sure at least nimepata chochote cha kustiri mamangu.
Na mama ni aina gani by the way?
Mamangu mzazi.
Yaani ukimzungumzia kwa sababu umeniambia umekaa naye kutoka uko mdogo, umehustle, umepambana naye na bado yuko. Tuseme unamdescribe mama kama nani wewe?
Unajua sasa mimi my father died when I was in 1999.
Pole pole.
I think I was 6 years. 6 years, yeah. And then it happened sasa, mamangu being the second wife of my father, amebaki yeye peke yake. Mamangu was a banker by professional. Halafu never had the opportunity. I think she served the KCB only. Then thereafter, stori zake zikaishia hapo. So abaki akiwa hopeless.
Yeah.
So the challenge is yeye anaamka asubuhi akalime kama shamba watu apate chakula mje mle. What happens akigonjeka? What do you think will happen?
Ndio mnakaa njaa.
Sasa ikahappen sasa nibaki mimi na yeye kwa nyumba. Ni make sure ako mzima. Na mimi kwenda high school mimi nilikuja akachukua na counselor. Alikuwa anatafuta Ponda. Aliambiwa kuna mayatima za shule na hawajaenda shule. So akaja akamwambia, "Hey, twendeni, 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 twendeni," na tukatoka. Rrrr.
Pelekwa tayari.
Uniform tumeombewa, tumepewa, trouser na parani kubwa, shati ni hiyo. He, shule.
Na ni ya kuomba, huwezi sema hii si nzuri.
Sasa yeye akatupeleka pale shule afu akaenda zake.
So amewaingiza tu ni hivyo.
Admission na hakulipa kitu na akaenda.
So amewafikisha tu kwa gate.
Mpaka tunaambiwa haya. Tukasema Peter Ponda. So tukaambiwa Peter Ponda lot, kujeni hapa. Endeni mkaambie huyo kansela wenu alete pesa. Alikuwa anatujua. Akasema nawajua na deputy wake nawajua hapa baba alikufa. So wacha wakaekae. Basa accountant alikuwa na kazi brother yangu, mtoto wa mamangu mkubwa. So yeye pia akawa na cover up. Sasa tuko wawili hivyo. My brother who was together with me akaja akachukua na sister yangu mkubwa, step sister. Akapelekwa kusoma na kusoma, nikabaki peke yangu. So hivyo sasa ndivyo nikabaki nikiwa peke yangu. Inabidi over the weekends upeleke kuni shule kule shuleni inakatwa kwa school fees. Unapeleka kuni inakatwa kwa school fees.
So you working, inabidi sasa kwa sababu lazima
For your own education. For your own education. You're working for your own education.
bado tumevaa zile malongi longi baggy.
Ah, bro, mimi siku did they had a new uniform for my own in school? Hakuna, hata viatu tu nilipewa pesa na aunti yangu kanunua viatu, nilikuwa kabla Malindi. Napanda matatu kufika pale Malindi nikapewa cha left na cha left. Nikifika asubuhi napiga brush hivi. Ah, ni za left hizi viatu sasa. Sasa utaambia nani? Ulipewa pesa. Eh?
Utaambia uliiba wewe mkora sasa.
Sasa hiyo nilipanda gari matatu nikasimama mpaka Malindi, kanda nikachagua mpaka nikachagua vizuri kabisa, zikang'arishwa. Jamaa akanichanua bana.
Jamani mjanja.
Akanifungia za left akafunga zote ndani. Nikifanya hivi asubuhi hivi. Ah, hii na hii zinafanana. Sasa utavaa ukitembea hivi. Bana, shetani halali, anagalivu.
Shetani si
You disappoint the ones who have supported you.
Sure.
Eh? Hapo naanza kusemekana kijana anavuta bangi siku hizi. I don't know what bangi is.
My grandfather told babu yangu alikuwa ananiuliza, "Unavuta bangi?" Nikamwambia, "Babu, hata sijui bangi inakaa ya rangi gani." Okay, I used to be in the crew of my guys who used to smoke bhang. Lakini I never smoked. Hata kuchaichangia bangi sisi. Tunachanga kabisa 10 10 10 10.
Inunuliwe.
Lakini mimi ikifika katano tambia nishavuta. I have never tangu nizaliwe.
Uifanya.
Sijui hata nasikia harufu lakini sijui bangi inaonjaje. Na sikutaka. Nilikataa tu tangu nikiwa shule hivyo.
I guess
Nilikuwa tu wale jamaa wakisema tunanyoa hivi, tuna mimi pia nanyoa. Hata mimi pia naenda hivyo. To fit in, to fit in. At the end of the day, I will not do what they do. Not do what they do.
Ulijua una dream fulani, una vision fulani.
Mimi sikuwa najua naelekea wapi, lakini nilikuwa na believe tu sitakuwa muovu. Let me just be niliacha tu nikuwe mtu wa Mungu. Naamini Mungu. Watu wakisema tuombe nitafunga macho. Watu wakisema tuende tukaimbe nitaenda kuimba. Or participate in this activity that will be good for the community. Drama festivals and other things. Mdogo mdogo tu hivyo.
Napenda sana na nadhani ni inspiring story sana by the way. Na saizi kwa transport, ukiingia kwa barabara kwa transport, na nadhani transportation ndo kila kitu, ndo role kubwa ambayo yani ndo role kubwa sana duniani. Kila mahali lazima tusafiri, lazima watu wasafiri. Na wewe kama wewe umechangia pakubwa sana kuja hapa mwanzo, hapa Kilifi, tuseme kaunti ya Kilifi ama coast nzima, umepiga role kubwa sana ya transport. Umepiga role kubwa ya transport sana. Ukiingia kwa barabara utaona minyama imeandikwa Mr Bean, Mr Bean, Mr Bean, tena imepigwa pimp kali sana. Yaani ni kitu ambacho hatujaona huku Coast, ni kitu ambacho tunaona sana Nairobi, mambo na matatu culture. Ilianzaje hii story ya matatu culture mpaka tumeiona huku imekuja? Kuna magari yamepimpiwa fresh, yametengezwa design design, starehe starehe fulani.
Passion. Passion. Wakati wote kukuwa na kila kitu napenda, ikifika wakati fulani uje ukifanye na ukifanye to the standard. Kila mtu ananyoa, lakini ukinyoa mtu mpaka watu wakimwangalia sema, "Eh, jamaa amenyolewa vizuri." It needs a special art, special recognition. So doing this home, I thought it would be the best thing. It will not make sense ukaongeza chumvi baharini.
Ah, sure.
Ongeza chumvi baharini.
Ndio ongeza chumvi kwa na chumvi tayari hawezi recognize.
Na atatambua. Lakini njoo nyumbani upate ndoo ya maji weke chumvi, utasikia hii maji iko na chumvi.
Imebadilika.
It's done best in Nairobi. You can't do it best there. When you carry this side, wale pia wanakutambua. Because huku watu hawana hiyo, watu wamekuwa na hiyo culture ya kupenda, lakini hawakuwa wameembrace.
Anapenda.
Ah, mimi siwezi bana. Hizo matatu ni 100,000. Siwezi. Naambia, yeah, we do it. Ndio mtu akiangalia pale anasikia raha, ana own the project. Dereva anasikia raha, anafanya kazi kwa ofisi mzuri. Watu wanamkubali, watu wana embrace na watu wanafurahia, especially the kids who are in school, who do day scholars, the boys and girls who hire our services on daily basis, pia wanasikia vizuri. So inakuwa ni kitu ambayo ni motivation. Isipokuwa kuna wale wachache ambao wanapinga, lakini nao wanajua sasa, when will you stand for the change? When?
How much does it cost you kutengeza gari, kuiamusha, utengeze hizo marangi, manini, ma lights, nini, ma speakers, screens?
Ni pesa bro. Ni pesa. Kama portrait inaweza kama 120,000. The best portraits. Portraits na stickers 120,000. Bodywork 120. System pesa kidogo ikae 240,000. So gari imesimama. Umeweka portraits, interior, umeweka portraits na bodywork. Hujaingia interior. Interior kama 200. Hapo gari inakaa kama nini sasa? Inaeleweka vizuri sana. Na kama mahali mtu akiangalia anafikiria kwa kuna watu wana offer, anasema nataka kuchukua, nataka nikupatie milioni 1 chukue gari. Naambia hapana, kwa sababu at the end of the day mimi pia naipenda ikiwa hapa.
Hivyo hivyo.
I may not be getting what you expect, but I like it being it is my asset.
Okay. Wow. So yani kuimalizia kuitengeza hivyo na Mpaka iwe barabarani. Unafeel vipi ukiziona? By the way, napenda sana unafeel vipi asubuhi ukiamka ukiziona zikiwa barabarani?
Natamani nikae tu nitazame. Ni kama maua. Imepita, ndio hiyo imeenda. Ingine ndio hiyo imeenda na watu wamejaa, wamekaa, wametulia vizuri, nasikia vizuri. Sipendi hata wajue ni zangu. Lakini nasikia vizuri sana kile imepita. Ikiharibika ni challenge, ni sawa, lakini tunakubali imeharibika, tunatengeneza, but ikipita ikienda hivyo nasema ndio hiyo. Ndio huyu, ndio huyo, ndio huyu, unasikia vizuri sana. Ni kama watoto wako wanacheza. Nasikia vizuri, very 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 nice.
Na nipe siri ambayo hatujui. Siri yako ni gani bro? Kwa sababu you're so down to earth man. Unakaa na wasee, kila mtu hakuelewi. Yani ni mtu wa kuuza njugu amekuja bana, vipi bin? Mnaishi poa, mnaongea poa. Huyu ni mtu wa nini? You guys are very okay. Siri ni gani?
Ona based on it, everybody can be whatever he or she wants depending on your background. Sijakata vidole, sijakata kucha, sina majini, siabudu sanamu, siendi baharini usiku usiku mimi, labda kupunga pepo. Lakini my hustle is earning me enough. See, I just told you I earned a diploma in mechanical engineering.
Yeah, sure.
Nimefanya kazi 4.5 years. So I was earning good.
Yeah.
I was earning good money. Alafu apart from that, I'm a director. Not a director of hizi kampuni za kutengeneza sabuni because siku hizi kila mtu ni director.
Kivyake.
Director kivyake.
Itakuwa itengena ile sabuni ya kutengeza.
Lakini sasa director in a very recognized communication company. Communications Limited Company, which is active in broadcasting, content creation, and everything. That is what people may not know. Apart from that, I also do a lot of hustles, consultation, media consultations, and not only in Kenya but international. So mtu akanao chini anasema, "Ah, angalia huyu jamaa." At the end of the day, you can't be exposing yourself every the time. Useme, "Ah, unajua mimi hata msinikaribie. Mimi naweza kakibili board hapa nikailipa."
Mimi director mimi.
Nani amesema wewe nani? Last year nilishinda award. I think you came across that.
Yeah, media, yeah, sure.
Hakuna mtu alitambua hiyo, lakini acha nijitambue mwenyewe.
Hebu tuambie mwanzo.
Hakuna mtu ukienda kwa Google, Kuza Awards 2023, 2022, 2023, upcoming broadcaster ilikuwa ni mimi. Si Malindi, the whole Kenya.
The whole Kenya nzima.
Kenya iko kwa records. Ukienda utaipata. Upcoming broadcaster. How many stations do we have in Kenya?
Mingi.
How many stations do we have in Coast Region?
Nyingi pia.
In Malindi? Si ziko?
Ziko.
I'm the one who took that award. Gold. Gold winner. Kulikuwa na silver na niko na gold winner. The trophy is in the office. I would have shown you here.
Tutatembea mpaka ofisi tuzichukue, tutawaletea tuone.
Na hiyo ndio kitu hawajui si watu wengine wafanya. Unaona?
So kuna vitu vingi sana behind, yeah.
We do a lot, eh? We do a lot because hata kama niko hapa, the effort that I'm putting on the ground is much. I'm compiling with the Communication Authority. I am filing trans. I'm paying my taxes. And I'm making sure the content that comes on air is a pure content that is suitable for everybody.
Everybody.
Na pia tuna follow the protocol of Communication Authority. So apart from Mr. Bean, Communication Authority.
Kuna vitu vingi sana.
Ah, bro.
Na ushaipata wasee, obvious, let me tell you. Sisi binadamu tuko na hiyo tabia, hiyo mentality kwamba ukiona mtu labda anafanya kitu, ana shughuli fulani, anaona kitu fulani, au mtu hayuko straight huyu, labda ana madini ama anafanya kitu fulani, hizo ushapata hizo.
Nataka hata Kilifi County wanipatie siku moja the docket of communication, media communication, and I show them how it is best done. Starting from logistics to the ground. Niambie how it is done. Critics ziko because nobody knows what you do. Mimi nikikupatia 1,000 haimaanishi kama sina kazi nayo. I have it. But I give to receive. Leo nimetoka hapa na shilingi elfu ngapi? I think I left in the morning with 4,000 shillings. That was the little money that I had in the pocket. I am negative.
Sasa yuko zero sasa.
So who earns Who earns 5,000 daily to spend in Malindi? Na anapata hiyo pesa na spend yote.
Ni rare sana.
Hivyo tu. The time I was coming from the farm and I met us a junior school. I was coming from a trip. I think I had 7,000. Nikafuliza and I bought them some textbooks, some exercise books na paketi ya maziwa ndogo ndogo. Then I was driving back to Nairobi. Before I reached Nairobi, hapo Salama, somebody sent me 70,000 shillings. 70,000 shillings. 70,000 shillings. That is for you. The time nilikuwa home Kakoneni, where I was born, and I was doing some few things with my colleagues, my elders pale. Mpaka nikajua sasa nimeanza kila sina pesa, sasa nikalale. One of my directors sent me 140,000. That is for your Christmas.
Kula sikukuu hivyo tu.
Na sasa hiyo ndiko 26th. Christmas imeisha.
Inaisha.
Labda jamaa kujeni, kujeni, kujeni. Tuanzeni let's begin from here.
Tuseme leo ni 25 leo.
Tunaona. Let's to back towards 2022. Twendeni.
I think ni basically nikisoma hiyo story yako inabidi uishi na watu vizuri.
Bro, it is nature that humbles you and where you come from and what you have been doing. Mimi nimezaliwa mahali familia yangu si tajiri. We are not rich. But my father happened to be the chairman of Kilifi County Council, who is not recognized.
So juzi hongera sana by the way, juzi tumeona umeenda Ganze, umeenda kudistribute kwa chakula.
Na hii kwa mara ya kwanza.
But then hii ni season 3 I think.
Yeah, third time.
Season? That edition yeah, kumekuwa na first edition, second edition.
Nilikuwa third time.
And I'm so worried first edition na second edition hata actually hakuna mtu alijua, zilikuwa tu unatoka tu unaamka umeenda umepiga shughuli, hakuna mtu amejua, hakuna media, hakuna yote ambaye amejua.
Siwezi amka asubuhi na 1,000. Alafu nikupatie nikwambie nimepatia Shampuz 1000, andike mahali.
Alafu andike mwambie
Alafu naenda kwa media niseme juzi nilipatia Kahindi 100, nikapatia Ngugi 5,000. Una document what you do. No.
kwa Facebook, Shampuz alikula hizo pesa zangu.
No, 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 no. Hamna bana, hamna. These things happen daily and I cannot count what I give to who. But you wake up in the morning and you have the sense of giving. Pata mtu amekutumia mpaka unasikia mtu amekutumia 1,000. Weka hata fuel basi ukienda. So mbona usimtambue? That person needs accountability.
Yeah, sure.
So what they contributed was 40,989 shillings. So I withdrew that money, nikapatia yule mwanamke.
Kila kitu by the way, sisi tulishuhudia. Actually iko kwa video pia.
Nikampatia pesa yake. Nikampatia pesa yake. But sasa the charity was mine. I had budgeted, nika spend 200, I think, everything. Despite the exclusive fuels, around 250,000.
Ukitoa mafuta.
Sijaweka mafuta.
Yeah, because kulikuwa na
Na zile vitu vidogo vidogo 250,000.
tuchwani before, because the idea ilikuwa ni yako 200,000 250 we.
Nilikuwa nimeshapanga mahindi nini, nishanunua, nishafanya hizo orders, unaona. But sasa these guys who told me, acha nimekutumia 1,000, angalia simu yako. Nimekutumia kitu.
Kuna mafuta shuka hii.
I wanted to be accountable to them and to show them what I do so that it can be an example to anybody. We don't show off. My guy said we don't document this to show off. 250,000 Blocks, mabati.
Yeah.
Around 200,000 as I, ama 180, 150,000 can do that.
150 can do.
Hata kama ni ile ya mgongo wa fisi tu. Imeenda, but ni nyumba blocks.
Mgongo wa fisi.
Want somebody to recognize.
Yaani mgongo wa fisi.
Si haya na haya na natembeanga hivi.
Oh yeah.
Miguu ya mbele ni mirefu, ya nyuma ni mifupi.
Nimeipata.
And that is it.
Yeah, exactly.
So we want somebody to compete with us. I know of a well wisher Mombasa Cement hajapata hii habari. Akienda akiambiwa kesho atasema endeni huko. On that I don't know how I can reach him. But he's a very good cooperating guy that can do anything anywhere.
Sure.
No. So we documented it to create awareness and to give accountability the people who supported us. Wajua ni kweli, ni kweli Masha alipata nini? Alipata tulimtumia hii pesa bwana, alifanya vizuri, is trustworthy. Na si ati because tumefanya huku kwetu ikuwe ni story, hapana. Tukipata mwingine Ukambani tutaenda.
Okay. So si hapa tu.
Tukipata mwingine Ukambani tutaenda. Tukipata mwingine Kakamega tutaenda. But we don't look for those people because hatuna hiyo uwezo.
Yeah.
Mingi na nakumbuka kidogo, zingine sikumbuki. Nasikia ulinilipia school fees, naambia lini?
Washangaa.
Lini, wapi?
We have students in the universities, we have students in high school, tuko na wanafunzi. Yaani mtu atasema nitakusaidiaje? Sijui. Ni aletele msaada wake ama ataleta tu basi. Lakini what we do, say tuko na I'm supposed to take two students to Utalii College. Si watoto wangu, my kids are very young.
Yeah, sure.
Kids are very young. But community. Community. What I earn little is what gives other people life. So mtu anafikiria kipanda matatu leo ati mimi nitakuja nipike omena, nipike kuku hapa nikarange leo kuku. Kwa sababu panda matatu yangu pale. Wrong. But hata ikilala hapa bado mimi nitafanya charity.
Yeah, sure.
Zinapigwa vita kisa nitafanyaje? It is competition and I accept. I'm very positive.
So basically hata zile pesa zina collect pia kwa transport mara mingi zikija unazicombine alafu charity, charity, charity. Watu wanasaidika.
Wanda zikawa hazifiki. Because my account balance said I think kama iko na pesa nyingi na 4000. My Equity account bank. Kama iko na pesa nyingi ni 4000. That means ile pesa ikiingia inaingia direct to the needs. Juzi tumefanya charity ya 250,000 exclusive of fuels. Jisifu, but sasa I was under pressure that nobody will understand na I was not meeting my goals.
Yeah.
So nikasema tu ache ikae.
So watu wanafaa waelewe by the way. So yeah, ni kama tu ni support tu.
Yeah. Charity.
Ni charity.
Ukipanda ile gari ni charity. Ukilipa fare ni charity.
Umelipia mtu fees mahali, umejengea mtu nyumba mahali.
Inaenda charity. Yeah, inaenda charity.
And I think that's one of an amazing idea ambao unafanya na it's inspiring.
Wacha watu waje waseme wenyewe kwamba mimi nilifanya hivi na hivi na hivi. Si ati mimi nitasimama nitangaza ati oh, mnajua nyinyi juzi mimi sitaki, si ndivyo wanavyosema wabunge.
Niliwajengea.
Niliwajengea bridge mkanyima kura, kwendeni. Hatuko hapo sisi. We are surviving minus politics. We are surviving minus lotteries.
Na mtu akisema Mr. Bean anataka kuwa labda kuingia kwa siasa pia. Hizo kauli lazima unazipata pia.
Watu wanasema tuko na wewe mpaka bunge, tuko na wewe mpaka bunge.
Mpaka bunge.
That is aftermath after the billboard. Hiyo sasa hiyo ni aftermath after the billboard.
After ile billboard, yeah, sure.
Bro, tuko na wewe mpaka bunge. Bunge la nani? Mimi siendi bunge. Sina haja na siasa mimi. What I need is money, sustain people. People's life.
Yaani una tu watu wanaishi vizuri tu.
Yes. Nafanya vitu vingi hata vile familia yangu haijui, hata familia yangu haiwezi kuwa inajua.